Kwingineko, mamia ya wanachama wa kikundi cha ardhi cha Lari Nyakinyua Solai hii leo wameandamana na kutatiza usafiri katika barabara ya Nairobi Nakuru kwa saa 3 wakibishana mkuu wa kanda wa Bonde la Ufa na serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kuwapatia ulinzi ili waingie katika ardhi yao ya ekari 8,000 huko Gilgil. Wanachama hao, mtazamaji, wengi wao wakiwa ni wazee, wamelalamikia hatua zilizochukuliwa na serikali za kuwazuia kutumia ardhi yao kwa miaka 48 sasa, na kusema kwamba juhudi zao zimekuwa zikigonga mwamba kila wanapojaribu. Kadhalika wanadai kwamba mtu mmoja mkuu nchini amekuwa mbioni kuwazuia kutumia ardhi hiyo.
Kitu moja nataka kusema, hawa wazazi wenye wako hapa na hawa vijana wako hapa wanataka jambo moja tu. Tumeongea kwa serikali, tuko na title, tuko na kila kitu, tuko na stakabadhi zote, but we have not gotten our rightful thing. Tunatetea wazazi wetu, shamba letu la bilioni 16 lazima tupeleke wazazi wetu huko. Mnasema tugawane nusu kwa nusu. Tulijinunulia wazazi wetu miaka 40 iliyopita, walinunua na pesa yetu. Lazima tupate kilicho chetu.
Kumbe hao watu walitoa pesa yao kidogo kidogo wakanunua hii shamba, si kupewa kama vile tulipewa eka 6,000. Sisi hatukutoa dururu, na hiyo shamba tuligawa vizuri na tukaingia ndani. Kwanza mimi naomba tu serikali yetu, kubalieni mshike hawa mama mkono, wapate shamba yao, wapate haki yao, ili hata wapate mahali ya kuzikwa.